Wanamazingira, wazazi pamoja na wanafunzi wa shule ya St Augustine mtaani Tudor walijumuika katika zoezi la kupanda miche ili kuzuia mmomonyoko wa ardhi kando kando ya bahari. Wakuu wa shule pamoja na wanamazingira wa Clean Mombasa CBO wametaka jamii zinazoishi kando ya bahari kuhamishwa kwani mikoko na aina tofauti ya miti imekatwa, hivyo basi kuathiri uvuvi wa samaki. Walioshiriki zoezi katika shule hiyo ambayo pia iko karibu na ufuo wameapa kuboresha mazingira katika sehemu wanayomiliki, huku wanafunzi wakitwikwa jukumu la kupanda miche na kuhakikisha mimea wanainyunyizia maji kila wakati.
Waweze kufundishwa, na siku ya leo wanaweza kufundishwa jinsi ya kupanda ule mti na kisha faida za ule mti na jinsi ya kutunza ule mti. Vile vile unaona kuwa shule imezungukwa na miti, hata hali ya hewa pia safi sana. Kulingana na vile hali ya anga inavyobadilika, basi pia sisi tutaweza kushirikiana kujiunga na dunia nzima, tukaweze kupanda yani ile forest cover tukaweze kuikuza. Hapa tunaanzia hapa shule, na kisha pia watoto bado wanaambiwa wazidi kupanda miti kule nyumbani ili wakaweze pia kupata faida ya ule mti.
Tuna mradi unaitwa Adopt a Tree Program ambao ni ya wanafunzi. Tunataka kufundisha mwanafunzi akiingia hapa, akiingia shule hii au shule nyingine yote, aweze kupanda mti, alafu auangalie ule mti, aulinde, aupatie maji, na ikiwa utapata shida yote aweze hata kureplace mpaka atakapotoka kwenye shule.